Swali nililoulizwa ninakwenda kujibu swali ambalo mimi nimeulizwa.
Haya, nani, uchaguzi wa mwaka huu uko huru ama hauko huru?
Sikiliza sasa, wewe ndio leo wewe tutakupa nafasi yako. Lieni kimya nyewe. Mimi nawajua ninyi ni mazwazwa, na ndio maana nasimama sasa. Nasimama kwa sababu huu ni mdahalo, hii ni bunge huru. Tunaomba kwa sababu ni bunge huru, watu wao watulivu. Hapa tulieni niwaambie, tulieni niwaambie. Na sio lazima mawazo yako wewe unayoyadai ndio na sisi wengine. Huenda ikawa wewe akili yako haitoshi kuchanganua mambo. Tulia. Nitajibu swali lakini naomba tutulie. Tupeane kila mtu nafasi tuzungumze. Acheni ujinga nyie. Acheni ujinga, tusishangiliane, tulieni.
Haya, turudi hapo. Sawa sawa sawa, wametulia, wametulia.
Nataka watulie ili tuendelee kuzungumza. Hiki sio kikao cha wajinga. Hii ndio maana wamekuja hawa kwenye bunge la wananchi ambayo tunajitambua. Naomba tutulie. Sawa. Uchaguzi wa mwaka huu uko huru, uko huru kwa 100%. Kwa nini? Katiba ya nchi yetu inatuambia nini? Chama kinachoshinda uchaguzi ndicho kinachounda serikali. Serikali imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Rais Samia ndiyo rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo katiba inaposema chama kinachoshinda ndio kinaunda serikali, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinateuliwa na amiri jeshi mkuu. Na kuteua tume ni kwa sababu ya mamlaka aliyopewa na katiba. Katiba inasema amiri jeshi mkuu, kiongozi wa nchi, ndiyo mwenye mamlaka ya kuteua vyombo vya usalama, vyombo vikuu vya ulinzi na usalama. Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu? Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Mbowe? Hiyo imewaingia sawasawa, na hiyo ndio nilikuwa nataka. Hiyo ndio nilikuwa nataka watu waendelee kuimba. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwapige kwenye mshono. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo washangilie kwanza alafu niendelee. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo tulieni kimya. Tulieni niwape dawa zenu. Mwenyekiti wa tume usingetegemea ateuliwe na Tundu Lissu hata siku moja. Tundu Lissu ameshika serikali wapi? Tundu Lissu hajashika madaraka. Kwa hiyo usingetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu. Mwenyekiti wa tume ni kawaida, rais aliyoko madarakani ndio aliyopewa mamlaka ya kuteua vyombo. Vyombo vyote vikubwa vya nchi hii vinateuliwa na rais. Kwa hiyo mwenyekiti wa tume, tumemaliza. Sasa baada ya kumaliza,